Lord,
Bwana asema hivi,
I am coming.
ninakuja,
I am coming.
ninakuja, ninakuja, asema Bwana.
I am coming, says the Lord. The Lord is coming.
Bwana anakuja.
It can never get simpler.
Haiwezi kuwa rahisi kushinda hapo.
The Lord is saying
Bwana anasema
that He is coming for the church.
ya kwamba analijia kanisa, na hiyo inamaanisha
And that means you have to prepare the way.
ni lazima mkaandae njia.
In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
I know that Revelation 22,
najua kwamba Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 7, mstari wa 12 na mstari wa 20
verse 7, verse 12, and verse 20, he says three times,
anasema mara tatu,
I am coming.
ninakuja.
But also in chapter 3
Lakini pia katika mlango wa 3
and verse 11,
mstari wa 11
he says, I am coming soon.
anasema kwamba naja upesi.
Hold on to what you have
Shikilia kile ulicho nacho,
so that no one will take your crown.
ya kwamba asije yeyote akaichukua taji yako.
Him who overcomes,
Yeye ashindaye
I'll make a pillar
nitamfanya kuwa nguzo
in the temple of my God.
katika hekalu la Mungu wangu.
You remember in the book of First Peter,
Mtakumbuka katika kitabu cha Petro wa kwanza asema
he says, he is the living stone
yeye ndiye jiwe lililo hai
rejected by all men.
lililokataliwa na wanadamu wote,
But you too are being built into living stones,
lakini nanyi pia mnajengwa muwe mawe yaliyo hai,
that you may be the building blocks
ili ya kwamba muwe mawe ya kujengea
of the house of the Lord.
ya nyumba ya Bwana.
And here he says,
Na hapa hivi anasema
if you will hearken unto what you have received
ikiwa utashika na kuzingatia kile ulichokipokea pasipo kukipoteza,
without losing it, he will make you one of the pillars
atakufanya uwe mojawapo ya nguzo
in the house of Jehovah.
katika nyumba ya Jehova.
In other words, the Lord is asking,
Kwa maneno mengine, Bwana anauliza
now that I have said I am coming,
sasa ya kwamba nimesema kuwa ninakuja,
Church of Christ,
kanisa la Kristo,
have you really held on to the pillars of the word?
je, kwa kweli mumeshikilia nguzo za neno?
House of God,
Nyumba ya Mungu, kanisa la Kristo,
Church of Christ, now that I have announced I am coming,
sasa ya kwamba nimetangaza kuwa ninakuja,
have you held on to what you received in the beginning?
je, mumeshikilia kile mlichokipokea pale mwanzoni?
What did you receive in the beginning?
Je, mulipokea nini pale mwanzoni?
You received the blood of Jesus.
Mulipokea damu ya Yesu.
You received the gospel of the cross.
Mulipokea injili ya msalaba.
You never received the gospel of prosperity.
Hamukuwahi kupokea injili ya ufanisi.
Only the gospel of the blood
Ni injili ya damu peke yake na msalaba.
and the cross. Hold on to that.
Shikilieni hiyo.
Hold on to that.
Shikilieni hiyo.
Hang on to that one.
Kwamilieni kwa hiyo.
Pastors, change your preaching sermons.
Wachungaji, badilisheni mahubiri yenu.
You have an important key.
Muko na ufunguo wa muhimu sana.
You can close revival.
Mwaweza kuufunga uvuvio.
Pastors have the power to lock the door
Wachungaji wana uwezo wa kuufunga mlango
that revival may not enter.
ya kwamba uvuvio usiingie,
And they can go with all the sheep to hell.
na wanaweza kwenda na kondoo wote jehanamu,
Except one thing.
isipokuwa jambo moja.
When the Lord sends somebody to call the sheep, gives him authority to call the sheep
Wakati Bwana anamtuma mtu awaite kondoo na anampa mamlaka ya kuwaita kondoo na kuwaambia, hii ndiyo njia, tunaenda hapa.
and tell them, this is the way. We are going here. I have spoken about the importance,
Nimezungumza juu ya umuhimu, uzito
the gravity, and the seriousness
na umaana
of preparing for the coming of the Messiah.
wa kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masia.
I have said that the fact that the Lord has announced
Nimesema Ya kwamba swala ya kuwa Bwana ametangaza
that the wedding rings are ready,
ya kuwa pete za harusi zi tayari,
those are spiritual wedding rings.
Hizo ni pete za harusi za kiroho.
That means we have to be in conformity.
Hiyo inamaanisha Lazima tuwe katika kuambatana.
If Jesus is the spirit-filled man,
Iwapo Yesu ni mtu aliyejaa Roho,
and the wedding rings are spiritual,
na hizo pete za harusi ni za kiroho,
and the kingdom of God is spirit,
na ufalme wa Mungu ni wa kiroho,
then what business does the church have
basi je, kanisa lina shughuli zipi
to be walking in the flesh?
za kutembea katika mwili?
We now need to prepare a glorious wedding gown
Sasa twahitajika kuandaa vazi la harusi la utukufu ndani ya mioyo zetu.
in our heart. That glorious wedding gown
Hilo vazi la harusi la utukufu
is fine linen,
ni kitani nzuri,
bright and clean,
safi ing'arayo,
that is given to the church
ambayo kanisa limepewa
in Isaiah 53
katika kitabu cha Isaya 53
by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
In Psalm 22
Katika Zaburi 22
by the crucifixion of Jesus.
kwa kusulubishwa kwake Yesu.
And I said that right now, when you receive the Lord
Na nikasema ya kwamba hivi sasa, wakati unapompokea Bwana na anakuosha uwe msafi,
and He washed you clean, somehow along the walk,
kwa njia moja ama nyingine katika mtembeo huu,
the devil has thrown some stains on your gown.
shetani ametupa madoa madoa kwenye vazi lako,
And the gown has many stains.
na vazi lako sasa lina madoa doa mengi
It has many wrinkles.
na lina kunyanzi nyingi, limekunjana.
It is wrinkled. And the Lord is saying that if you will repent
Na Bwana anasema ya kwamba ikiwa utatubu
and turn away from sin
na kugeuka toka kwa dhambi kama wachungaji na kama washirika wa kanisa, basi wakati huo
as pastors and as members of the church, then at that time, He has promised from Zechariah chapter 3,
ameahidi toka katika Zekaria mlango wa 3
verses 1 to verse 7,
mstari wa 1 hadi wa 7, ameahidi
He has promised He will give you rich garments
atawapatia mavazi ya kitajiri
and He will bring the authority of God
na ataleta mamlaka ya Mungu kwa kanisa mara tena, kwa maisha yako,
back to the church, back to your life, back to your salvation,
kwa wokovu wako,
that you may inherit the kingdom of God.
ili ya kwamba ukapate kuurithi ufalme wa Mungu.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu, nimetumia muda
I have spent time rebuking sin.
nikikemea dhambi ya kwamba pasipo utakatifu, haijalishi
Without holiness, it does not matter how many people you have led to Jesus,
ni watu wangapi uliowaongoza kwa Yesu,
how many people you have prayed for and have been healed,
ni watu wangapi uliowaombea na wakapona,
how many churches you have,
ni makanisa mangapi ulionayo,
how many years you have been born again.
ni miaka mingapi umekuwa mwokovu.
It does not matter.
Haijalishi,
Without holiness
pasipo utakatifu
and the righteousness of God,
na uhaki wa Mungu
you will not see
hautaona ufalme wa Mungu.
the kingdom of God. And I spend time sharing with you
Na nimetumia muda nikishiriki pamoja nanyi
the deepest secrets of heaven.
siri za kilindini zaidi za mbinguni,
The deepest secrets
siri za kilindini zaidi za mbinguni.
of heaven. If I look at some of my predecessors,
Nikitazama baadhi ya watangulizi wangu,
when I look at some of my predecessors
ninapowatazama baadhi ya watangulizi wangu katika Biblia, walikuwa wakitembea hapa na kusema,
in the Bible, they used to walk here and say, the kingdom of God is near.
ufalme wa mbinguni umekaribia, andaeni njia.
Prepare the way. I have seen the Messiah coming for the church.
Nimemwona Masihi akilijia kanisa, na itajulikana
And it shall be known that the mouth of the Lord
ya kuwa kinywa cha Bwana kimenena, na wakatoka wakaenda zao.
has spoken. And they walked out. But I have spent time
Lakini nimechukua muda
to spoon feed you
kuwalisheni kwa kijiko,
step by step.
hatua baada ya hatua.
But let me tell you,
Wacha niwaambieni,
You have everything it takes to enter.
Muna kila kitu kinachohitajika kwenu ninyi kuingia.
You have everything it takes for you to enter the kingdom of God.
Muna kila kitu kinachohitajika kwenu ninyi kuingia katika ufalme wa Mungu.
You cannot even say, no, my pastor used to preach prosperity.
Hauwezi hata kusema kwamba mchungaji wangu alikuwa akihubiri ufanisi.
Because now you have received the truth.
Manake sasa mmeupokea ukweli.
Even pastors.
Hata wachungaji.
The Bible says that some people will say,
Biblia inasema ya kwamba watu wengine watasema,
oh, I led many people to you.
oh, niliwaongoza watu wengi kwako, na atawakataa.
And he will reject them. This becomes the most important dispensation
Haya yafanyika ndio majira yaliyo ya muhimu zaidi ya yote katika maisha yenu,
in your lives. That one may walk here
ya kwamba mtu na aje hapa
and say, I have seen the Messiah coming,
na kusema kwamba nimemuona Masihi akija,
and love you with every scripture,
na kuwapendeni na kila andiko, kila maono ya Mungu, kila siri ya Mungu, na kuwafunulieni bure kabisa pasipo malipo, na kuwaambieni tafadhalini jiandaeni.
every vision of God, every secret of God, and open it to you free of charge and tell you, please prepare. That is the biggest attestation of love.
Huo ndio ushuhuda mkubwa kabisa wa upendo.
That is the biggest realization of the love of God on the cross.
Hilo ndilo dhihirisho kubwa zaidi la upendo wa Mungu msalabani.
You are a blessed generation.
Ninyi ni kizazi barikiwa,
The generation that will hear
kizazi kitakachosikia tangazo
the announcement on the coming of the Messiah.
la kuja kwake Masihi.
Many prophets,
Manabii wengi, mitume wengi walitamani sana
many apostles, they longed that they would live to see this dispensation.
ya kwamba wangeishi wayaone majira haya, lakini ninyi mmeyaona sasa.
But you have seen it now. You are the generation that will prepare the way
Ninyi ndio kizazi kitakachoandaa njia kwa ajili ya kuja kwake Bwana.
for the coming of the Lord. Remember that your salvation is not for granted.
Lakini kumbukeni ya kwamba wokovu wenu sio wa kimzaha.
We cannot preach money.
Hatuwezi kuhubiri pesa.
There is no time.
Hakuna wakati.
Even if you want it, there is now no time.
Hata kama ulitaka. Sasa hakuna hata wakati.
The clock of God that I saw
Saa ya Mungu niliyoiona inaonyesha ya kwamba ni saa 6 za usiku kasoro dakika 1.
is 1 minute to midnight. And yet in Matthew 25,
Na ili hali katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13
verses 1 to 13, he says the Messiah comes
nasema kwamba Masihi anakuja wakati wa saa 6 za usiku.
at the midnight hour. Listen to me, precious people.
Sikizeni watu wa dhamani,
You can now transform your life
sasa mwaweza kuyageuza maisha yenu kwa kimakusudi,
deliberately by embracing a repentant life
kwa kuyakumbatia maisha ya toba
and shunning evil
na kuachana na uovu
and cleaning up your homes,
na kusafisha maboma zenu
removing the bottles of whiskey,
na kuondoa machupa za pombe ya whisky
removing the beers from the fridge,
na kuondoa mabia toka kwenye friji
removing the rosaries and throw to the garbage,
na kutoa marozari na kutupa kule kwa takataka na kuinua mikono zenu juu kumwabudu Yesu.
and lift up your hands and worship Jesus. You can remove your miniskirts
Mwaweza kaondoa miniskati zenu na kuzichoma kwa moto.
and burn them. You cannot even give another woman.
Hata hauwezi kumpa mwanamke mwingine.
You can go now
Waweza kuenda sasa
and look at that watch
na kuangalia hiyo saa
and say that the man that gave me this watch,
kusema kwamba mwanamume aliyenipatia saa hii alikuwa akinitamani, na uichukue
he was lusting at me. And you get it and you throw to the garbage.
na kuitupa kwa takataka.
You can look at your cell phone
Unaweza kuiangalia simu yako
and begin deleting certain numbers.
na kuanza kuondoa nambari fulani.
You can look at your television
Unaweza kutazama televisheni yako na kuambia nyumba yako, kwangu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, ya kwamba katika boma hili
and tell your house, as for me and my household, we will serve the Lord. That in this home, pornography will not be watched.
pornografia haitatazamwa.
In this home, nothing ungodly will prevail.
Katika nyumba hii hakuna kitu kisichokuwa cha kiungu kitakachotawala.
You can now make a deliberate effort,
Unaweza kufanya jitihada za kimakusudi,
and the Holy Spirit will help you.
naye Roho Mtakatifu atakusaidia.
If this message spoke to your heart, don't keep it to yourself. Like this video, share it with someone who needs it, and subscribe to Divine Dialogue for more faith-filled insights and biblical truth. Subscribe, like, and share Divine Dialogue to get more of this content. Until next time, keep walking in truth and grace. God bless you richly.